Ambayo wakuu wa makuhani walikuwa wanatafuta njia ya kumwangamiza Yesu. Walikuwa wanatafuta njia ya kumwangamiza Bwana Yesu. Sasa kwa sababu walitafuta njia, maana yake mtu anayetafuta njia, maana yake ni kwamba ameikosa njia. Na kwa sababu ameikosa njia, anatafuta njia nyingine mbadala ili aweze kuipata ile njia ya kumwangamiza Yesu. Sasa wakaanza kuangalia kwamba tutatumia njia gani. Lakini baada ya muda wakaona ndani ya Yuda kuna uwazi. Na kwa sababu kuna uwazi, ni lazima watatumia ule ule mlango ambao Yuda ameuachia kwenye maisha yake. Sasa tunaona ya kwamba roho mbaya ikamuingia Yuda, na ilipomwingia, maneno ya Mungu yanasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni miongoni wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu. Kwa hiyo unaona ulimwengu wa roho wa shetani unapoingia kwenye maisha yako, maana yake unaanza kukucontrol wewe. Wewe sasa ndio unaanza kuchukua taarifa kutoka kule kwa Bwana wako na kuzipeleka kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo unapoingia katika ufalme wa Mungu, unapoingia katika ufalme wa roho wa Mungu, maana yake ni lazima uwe makini. Na ndio maana kuna wakati Yesu akamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani. Ni kwa nini Yesu amemwambia mwanafunzi wake kwamba toka nyuma yangu shetani? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho wa Petro tayari umeshavamiwa. Na wakati ule Petro alipokuwa anaambiwa kwamba toka nyuma yangu shetani, ni kwa sababu ulimwengu wa roho uliokuwa umeingia ndani ya Petro ni ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kama ni ulimwengu wa roho wa giza na wala sio ulimwengu wa roho wa Mungu, maana yake sasa kwenye utendaji wa kazi kuna tofautiana. Ndio maana leo hii mtu anaweza kuambia kwamba usiende kanisani. Lazima uanze kujiuliza ni kwa nini nisiende kwenye ibada. Kuna taarifa zinakuja nyingi tu ambazo zinaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo taarifa yote inayokuja kuingia kwenye maisha yako ni lazima uanze kuiuliza kwamba hii taarifa imetoka kwenye ufalme upi. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.